Jioni ya leo maswali yameendelea kuhusu sakata ya dhahabu bandia, huku mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti sasa akisema bado anaendelea kutathmini ushahidi uliopo.
Naam, kwa mujibu wa Kinoti, maafisa wa vitengo mbalimbali vya jinai wakatathmini kanda inayoashiria kwamba mtu anayeaminika kuwa Seneta Moses Wetangula akizungumza na mfanyibiashara wa Kiarabu.
Na kama anavyotuarifu Hassan Mugambi, Kinoti anashikilia kuwa ni uhalifu wa kimataifa unaofaa kukabiliwa ndani na nje ya mipaka ya Kenya.
Maafisa wa kitengo cha uhalifu wa mitandaoni, wenzao kutoka kitengo cha makosa ya kihalifu na vilevile wale wa idara ya upelelezi wa makosa makuu wanaendeleza uchunguzi kubaini mbivu na mbichi kuambatana na magenge ya kitapeli yanayofyonza mamilioni ya pesa kutoka kwa wafanyabiashara kupitia biashara ya dhahabu haramu. Mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti akifichua kuwa maafisa wake wanadadisi kanda ya sauti iliyodukuliwa hapo jana ikiaminika kuwa sauti ya seneta wa Bungoma Moses Wetangula akizungumza na mfanyibiashara mmoja wa Uarabuni. Kanda ambayo huenda inathibitisha uwezekano wa kuhusika kwa seneta huyo ambaye kwa sasa hayuko nchini katika biashara hiyo. Mfanyabiashara Ali Zadi kutoka Dubai akiaminika kuwa mmoja tu wa walioambulia mtego wa matapeli wa humu nchini wanaojidai kuwa wafanyabiashara wa dhahabu. Mfanyabiashara wa humu nchini Zahir Janda akitarajiwa kuhojiwa na wapelelezi wiki hii kusema anayoyajua baada ya kutajwa sana katika sakata hiyo inayodaiwa kuhusisha dhahabu ya kima cha shilingi bilioni 30 na inayotishia ushirikiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Imarati ya Dubai. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.